Hivi Kilioni, huyo ndo mwanamke unaniletea tunataka kumuoa?
Lakini mama, mbona mimi nikishakwambia ndo nimempenda.
Huyo sio mwanamke wa kuoa.
Kilioni, mama kwa tabia mbaya. Ndio kwanza unanitambulisha, unanitolea maneno makali kama yale. Je, ukinioa?
Hivi wewe umezunguka kijiji chote hiki kizima hujaona vulana hadi mng'ang'anie huyu mwanangu?
Kwa uzuri na ubaya wake wote haujamuoa wewe.
Kajiamulia mwenyewe maisha yake.
Hivi Daruf, unaweza kuvumilia ndoa kama na ile?
Kaka, ndoa ni safari ndefu.
Kuishi kwako wewe na mke wako sio kosa, japokuwa watu wengi wanaelewesha kuwa ni hali ya kukosea wazazi heshima.
Kaka, ujenzi wa ndoa unahusisha watu wengi, na mkandarasi wa ndoa yake ni mwanamke pekee, ndio anayeamua kujenga au kubomoa.
Akuheshimu wewe kama nani hapa?
Mama, unakosea kuongea. Huyu ni mdogo wake wa mume wangu, na mimi ni kama kaka yake.
Kaka kwa nani?
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Pale pale. We, sasa hivi tu unaanza kulalamika na maji. Umefanya kazi gani hapo hivyo?
Yaani mimi nitafanya hivi. Akinipa paraseta mimi nampa alu. Nimekwambia hivi mimi nimechoka. Siwezi kufua nguo. Yaani wewe ndio umejiona mke bora kwa kuchukua manguo ufue.
Laiti wamama wako ungekuwa kama wewe. Sisi vijana tungetamani kuoa.
Kila siku kupikia kwenye kuni, kwenda shambani. Nimechoka, siwezi kabisa maisha haya mimi.
Nivumilie kwa shida changamoto tunazopitia, mwanadamu mie, unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea. Chunga kipenzi, ziba masikio, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia. I'm so happy, I'm so happy kukuoa wewe. I'm so happy, I'm so happy kuwa na wewe.
I'm so happy kuolewa na wewe.
Hivi kule nyumbani kwako kuna misumari?
Sasa kitu kile na kuongoza na nakupa ushauri, yeye akija tu pale kwako, ukuwe na mfukuza na ukuwe na mtukana, hata maji ukuwe na mwagia.
Siku ambayo utakayoamua eti mimi na mke wangu hivi yameisha, na ujue mimi na wewe yameisha.
Mimi nishakwambia mambo ya mimba, kule kuna uchawi, ye kajichagulia kuolewa. Achana na hizo taarifa za kusikia mama, acha mtoto akae kwake.
Wacha mjeuri. Usinishike. Nakwambia hivi, deni lako unanilipa.
Mama, si mmeo
Wa zamani. Yashapita na wakati hayo.
Karibu.
Sina ja karibu, hakuna fuata ilango.
Hayupo sasa.
Kwa hiyo akifika mwambie Furaha alikuwa hapa. Na nizoea sasa. Hivi. Ho, leo hapa sitoki hapa.
Njoo baadaye nyumbani utakuta kila kitu fresh.
Karibu baba.
Soma kwanza, mapenzi baadaye. Unasikia kaka anavyokuhangaikia wewe.
Kama unaona elimu kwako ni bora, endelea na elimu, bali mimi naendelea na John wangu.
Naona amebadilika sana.
Sasa umuhimu gani wa shule? John mwenyewe shule. Kama wewe hutoenda na mimi sitoenda leo.
Imekatazwa sheria za irasi na sheria za shule zinapiga marufuku kwa mwanafunzi yeyote aliyebebeshwa mimba kwa kusoma hapa.
Jessica, mimi ni rafiki yako. Mimi napenda mafanikio yako, sitaki uharibikiwe.
Mafanikio yangu eh? Unayataka? Haya.
Moja kwa moja nafuata sheria za shule jinsi zinasema.
Mnapaswa kufukuzwa nyinyi wote.
Dada, kulikoni?
Kaka. Nisamee kaka.
Kulikoni?
Na kama nataka nikwambie na ujauzito wako.
Kweli?
Kweli.
Kweli una ujauzito wangu? Da! Yaani umenipa furaha sana. Sana. Nafurahi sana.
Kweli.
Na mimi kuna ratiba ambayo nilikuwa nakuja nikupe. Kuwa baada ya wiki moja tu nilikuwa nataka nikuoe.
Kweli. Ah, lakini mbona mbali huko?
Sababu
Hata leo tu.
sawa, tutaona itakavyokuwa.
Lakini we leo.
Siwezi nikakukosea.
Kweli eh?
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia. Yaani nimefurahi kweli.
Ah, huwezi kuwa juu ya furaha yangu.
Kweli eh?
Hali gani hii dada? Hii hali gani hii unayoiona hapa hii?
Ya hali gani?
Ina maana uioni?
Sasa kaisha hata mke na mimba tutamfukuza?
Huyu mtoto hapa mimi maisha ni magumu, alafu isitoshe hakuna chochote, sina mahali ya kutoa kwa sababu ya kuoa huyu mpuuzi mjinga mjinga.
Maisha magumu aje?
Amrudishe mtoto wa watu kwao, maana hapa hamna chochote hapa. Atamlisha majani hapa.
Tutatafuta, tutatafuta. Ha, kaka. Kaisha hata mke wake na mimba, basi tuache mtoto.
Mwache mtoto, mimi hapa hamna mahali. Cha muhimu dada ni atoe tu ampeleke amrudishe mtoto wa watu kwao.
Ampeleke wapi?
Ndio shida yangu, tuamrudishe maana hakuna pesa hapa.
Hayo pesa tutatafuta tu. Na kaisha hata mke na mimba, hakuna gisi.
Hii hali ya mtoto dada, wewe ndio unataka kumuendekeza hii hali hii.
Hali gani naisha leta mtu na mke na mjamzito, sasa tutamfukuza?
Lakini baba, huyu mwanamke mimi ndo nimempenda baba. Mimi
Kelele wewe, unataka kuniambia nini wewe? Naweza nikakupasua kichwa hapa.
Hapana kaka, na yamekwisha hayo.
Wewe ndio unamuendekeza huyu. Pumbavu, unataka uje pumbavu.
Hapana bwana, mwachie. Bwana. Na wewe sasa hiyo mimba ni ya miezi mingapi?
ina miezi 3 shangazi.
Na miezi mitatu. Siku zote nilikuja hapa nakosa kunambia kama 1 2 3. Sasa unaona hivi babako kaisha mwa itakuwaje?
Hapana shangazi, mimi niliogopa baba.
Ulimwogopa baba?
Leo itakuwa la kumwogopa baba hapa, aisha kuelezea mrudishe. Utafanyaje na mtoto wa watu?
Hapana shangazi, hapana shangazi.
Ha?
Yaani huyo mwanamke yaani Sara mimi nampenda sana shangazi. Yaani siwezi nikaishi bila yeye shangazi. Hivyo unaona kweli mimi nita
Sasa huwezi kuishi bila yeye, sasa utafanyaje na babako kaamua?
Hapana shangazi, fanyeni mpango. Yaani shangazi mimi naomba kwanza mnielewe. Shangazi nisaidie shangazi. Mimi siwezi nikamwacha.
Mimi kusaidia kwa babako nitasema kwa kaka. Sasa ile ulinificha, ungenieleza mapema. Sasa we subiri, mimi nitaongea kwanza na kaka. Unasikia? Wazo lote nitalompa yeye nitalisikia gisi livyo, sawa?
Yaani shangazi fanyeni mpango. Mimi Maisara nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye.
Sasa nimeshakueleza, subiri nitaongea na baba yako we. Unafanya jambo lako bila kuniambia, kisha anakuwa nipigia mikelele saa hizi.
Sawa. Shida mimi nilimwogopa baba.
Ulimwogopa baba, leo kaja juu hapa.
Basi.
Haya.
Ete emo changamse.
Chafuka nini hapa?
Sasa huyu mtu anaweza olewa hapa hivi hanu ino sato ekanu bino mtu amo yale kabisa ama tubaike.
Sasa anko mimi ningefanyaje sasa?
Ungobe anyolo nini nanlumiana na ningefanyaje sasa? O ulo wa nyanya tabibo patalwa si o emono itibila mtu wata chindonge. Mtu anaweza olewa namna gani?
Sasa anko mimi ningefanyaje lakini?
Ungefanya vyote ungefanya vyote na ba obe njwele temi chingambe maki. Kweli? Obe anu ntwali ni ilube ntwali na ntwali na hata ile tuna ya anu ngo mwando minana.
Si amejiamulia kuolewa. Sasa kama amejiamulia kuolewa sasa afanyeje?
Amejamulia, ujamulia to ekiba tumanga jamulia atajamulia nini?
Amejiamulia sasa.
Nale we shida ni yeye huyu.
Yeye mwenyewe ana akili lakini.
Shida eke ube ubule hano ube achi nilia.
Yeye mwenyewe ana akili.
O osati tango lolobe achi hano na hano kabisa. Ngobe ayo. Kuna siku moja alikuwa afanya nini?
Anko aliniagizaga sokoni akasema kwamba mwanamke, nikamwambia kabisa sikawie, ukasema sasa labda ni
Ni ubabi muyo sasangana no itwa kemlume. Ubi muboso. Eh? Ni mutu cha ubi muboso oh no be amilo mwetesha po ubi muboso oh.
mimi sijui.
Eh? Ula matu iti kwanga yepolo kula tunabilia bi. Au bi. Na bino si bichombo byoshitea. Eh? Wateba itibi anyema.
Ndio vyote hivyo.
Sasa ndio vyote unamba nikulia na unu. Eh? Sasa uchubungu yulu basoshi. Anyo fungobe anyobe. Yenu bana babu minyunyu anyo ubungu yulu anyo enyu.
Kwa
Mjomba hamna kingine.
Mkai.
Sara, mwanangu, umekuja hapa unakuwa na muda wa siku 3 umefikia hapa. Umeona hali ya mume wako na ile yote babako mko alikuwa anasema uyavumilie. Umesikia mama? Eh?
Shangazi, mimi nakusikia lakini mara ambapo baba anaongea, yaani naogopa mara baba amekuwa anaongea hapo mjini, nimeogopa kweli.
Hamtakuwa kitu wala hakutakuwa shida yoyote. We tizama hali ya mume wako na utizame hali yangu. Hakutakuwa lolote lile litakuwepo. Unasikia? We vumilia tu ukae. Na umu ndio mwako, umu ndio nyumba yako. Unasikia? Umeelewa? Yawe na mume wako.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Haya.
Eh? Na siwaza ni bomango ewiyo musubala indi taleo. Nandi lubebe atabi obyanjo ammo bikubu mango anao angua. Kumbe ili ya abi mulala na shichombayo bini na shima nyumbani.
Sikiliza nikwambie, ushakawe kufuatishwa.
Hapana.
Na ndio maana hauchungi mtoto mpaka mtoto amerendera na wewe uko pale pale unanisumbua mwanangu.
Na ishalo njibili so tumine shi mwana shi ongewe atata ungwe. Nakwambia shida ni huyu. Uni numianuli. Ha. Akini yo boba bibi nos ala mube abi malineti bibyo mwana ai manomo ni bi atapata ya anubi.
Eh? Shida ile uchu. Uchu hiyo ni shida yose. Mwana wa mlume anaba alupango akini bibi bibyo mwana oto kala bya ekina njweli. Pamona bya eki. Bibo patalu ya wata bibo echeche mnubi.
Mchukueni. Unavutaka sikata eh?
Lakini babu ni kwamba
Usola yo, amusola.
Eh?
yeye mjomba mwenyewe hata anko anajua hapa. Mwenyewe nilikuwa namwambia kuwa anko alikuwa ananikataza kuwa nisimfuatilie yule mwanamke dada.
Ben. I?
Mjomba mwenyewe niambia kwamba nisiwe na nani?
Eh?
Nisiwe na
Ongea kwanza vizuri.
O.
yeye mwenyewe niambia kwamba nisiwe namfuatilia dada.
We.
Sasa mimi nikasema nifanyaje?
Yaani muweke huru eh?
Mimi ndio
Hajinjoi tu mwake kama vile dume la nyani.
hata unakuta sometimes watu tukimuuliza anaenda wapi anko anamtetea, si ndio hivyo? Sasa mimi
Ube hapana, hawezi sema vipi? Sasa yamo tenda bibo. Wewe uko nasemea viju, wewe ndio mtamuoa.
Simama, ikaa chini, ikaa chini miguu yako ndio ivunja. Yaani mimi
Wewe ndio utamuoa. Eh?
ndio hivyo ameshapata kumuoa.
Ah, huyo konda we.
Ndio hivyo ashapata kumuoa sasa.
Ala.
mwipo wako wa kumchunga vizuri. Yaani nilimweka tu sandaka Amina.
Bope ashila no lupango ashile sawa. Alikuwa mzuri bwana. Shida no ucho.
Kipindi alikuwa na bibi yake, sasa alikuwa anatulia. Mwanangu baki.
Tauli shida. Sawa.
Babu.
Shamu chile. Au watendo wakubila.
Anko. Mimi ndio zangu.
Mke poa.
Baadaye cha watu wako asema vitu vya nani? Ai abikuangalii. Ulano machi konjwante huyu ni bibyo binos.
Kwani mimi nimeongea nini?
Uliongea ni bichangani mulekela uno simu wanjima umuma mcho kweli umombe wa ncho mabu. Ni mumlekela mbakalo yake achi abombo a bila wielewa.
Kwani yeye alifanya nini?
Mtora mwadilisha mwana ni mumbe anyo ebya ngine abe sawa. Obole mwanji tendela.
Kosa gani kwanza?
Alifanya kosa gani? Bilo babilo mwana we tana bongo kemba kwa na bana kemsengel mbakalo itube. Bana kemo kemba kwa ya kine wenjole chimo ete antene tu bibi. Mama kema antene ile.
Una shida kweli.
Hii wanga chamo sola ulusuku amosola wange mwe muchinge. Ni ale mube ani.
Nimekunywa naye.
Itwa ketulama. Kasi ni mumbe akili abe byangene. Mobo ngomo mwana mutendele alifanya kosa gani? Kweli? Ile ni kosa sikuwa na fafa vitu vya bibi. Ninabe ni mulekela mwana ni mwadibisha ni mama adibisho. Abanyolo abe byangina biti bangi biba wambaka banaki. Allah. Ushi ushine bingi bibi ushine bila. Amu kuimone mbaka watundi mbetama. Unanjinde a? Ibi tuna ipimana mnyumba. Washitunda unashingomba unjinde. Unamaka apali nina bwana. Nani mtumba kisani ya msababu. Bongo ni bibi bibi.
Yameisha sasa, mume wangu yameisha.
Chana na byako yanaisha. Ala, hapa ni bundinete papia janika di.
Yeah. Sara. Sara, kuna nini mpenzi wangu?
Ujauzito sio wa kwako.
What? Unaongea kwa kumaanisha au unaongea kwa utani?
Kweli sio wa kwako. Samahani kwa kudanganya.
Kweli?
Kweli.
Du. Yaani Sara mimi nampenda sana shangazi. Yaani siwezi nikaishi bila yeye shangazi. Baba mimi huyo mwanamke mimi ndo
Kelele wewe, nishakwambia naweza nikapasua kichwa hapa.
Kaka bwana, yamekwisha hayo.
Wewe ndo unamuendekeza huyu. Pumbavu, unataka uje
Hapana bwana, mwachie.
Ujauzito sio wa kwako.
What? Shangazi, nimekubaliana na mawazo ya baba kuwa Sara anatakiwa aende kwao.
Kivipi aende kwao? Kuna tatizo gani?
Hamna tatizo, lakini mimi ndo niliyempenda na mimi ndo niliamua kumleta hapa. Na naamua sasa arudi kwao.
Tatizo ndio ninataka nijue kunatokea kipi. Nasikia mi kuna kipi?
Ule ujauzito aliokuwa nao sio kwangu. Yeah.
Sio kwako.
Ndio.
Ni wa nani?
Shangazi, mimi ndo nakwambia taarifa tena unauliza mimi ndo nani? Si umuulize mwenye ujauzito.
Subiri basi nitaongea naye.
Ila shangazi, mimi nishapanga. Nimepanga Sara aende kwao, ongea naye sawa, ila mimi maamuzi yangu yako pale pale. Ataenda kwao.
Wewe usisubiri niongee naye kwanza, kisha baadaye atakuja kusikia upungufu wenyewe, atakuja kuambia. Sasa mpaka uamue yale yale. We subiri niongee naye, nisikie ataongeaje. Haya.
Mimi hata uongee naye maamuzi yangu ni yale yale tu.
Ujauzito sio wa kwako.
Kasha hata mke na mimba sasa utamfukuza.
Huyu mtoto hapa, mimi maisha ni magumu, alafu isitoshe hakuna chochote, sina mahali ya kutoa kwa sababu ya kuoa huyu mpuzi.
Ule ujauzito aliokuwa nao sio kwangu.
Hakutakuwa wasiwasi yote wala hakutakuwa shida yoyote. We tulia tu, mtizame mume wako na unitizame mimi, hakutakuwa jambo lolote.
Ujauzito sio wa kwako.
What? Yaani Sara mimi nampenda sana shangazi. Yaani siwezi nikaishi bila yeye shangazi.
Karibu shangazi.
Haya, ujambo
Sijambo.
za hapa, unaendeleaje?
Ah, ni nzuri. Namshukuru Mungu.
Upo salama?
Ndiyo.
Kitu kiliongea Hussein ni kweli?
Kusema kweli shangazi, ujauzito sio wa Hussein.
So Hussein
Ndiyo.
kivipi?
Ya, nilitaka tu ujue tu shangazi kama sio Hussein.
Na ilitokea aje mpaka ukafikia kumweleza?
Ya, niliona nimwambie ukweli maana kukakaa na siri hapana, sio vizuri. Afadhali ajue tu kama ujauzito sio wa kwake.
Na wao wazazi wako ni wanani kwanza?
Mamangu anaitwa Grace, babangu anaitwa John.
Grace na John. Sawa mwanangu, usiwe na shida, unasikia? We kaa tu, hakutakuwa tatizo lolote, unasikia eh? Basi hilo jambo haukogi namwambia kwanza mume kwanza, la kwanza unginiita kwanza mimi shangazi yako kanieleza, sawa? Basi hakuna tatizo yoyote, we kaa tu, nitaongea na baba na kaka yangu na mme wako, utakuta kwa shida lolote, sawa?
Lakini shangazi,
Lakini nini?
itakuwaje nikae hapa na ujauzito wakati sio wa Huseni?
We kaa, ndiyo, we kaa tu, we tulia, hakutakuwa shida yoyote. Si mimi nakueleza, we tulia, hakutakuwa jambo lolote linalotokea hapa, unasikia? We tulia tu, umesikia? We tulia tu, ujifungue, hakutakuwa jambo lolote litaopitikana, sawa eh?
Sawa, nimekuelewa.
Hakutakuwa shida yoyote, hata jambo lolote litakuwepo, sawa?
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Ndio hivyo baba. Nimekubaliana na wazo lako la kusema kuwa Sara inatakiwa aende kwao.
Mwanangu, kama ni hivyo ndio ulivyoongea, basi mimi wacha niseme asante sana, maana kila siku nilivyokuwa nikikua mimi, baba yangu alikuwa akiniambia neno kwamba mtoto ni mtu mzima anayekuwa na mtu mzima ni mtoto aliyekuwa. Hivyo wajibu wa mzazi ni kumwandaa mtoto kuwa mtu mzima pale muda wake unapofikia. Kwa hiyo na mimi wajibu wangu kwako ulikuwa kwamba nikuandae uje uwe mtu mzima ili kesho kesho yake na wewe ufike ufanye vitu ambavyo mimi nilivifanya. Kwa hiyo kama umekubaliana na mimi mwanangu, mimi sina upinzani na nashukuru sana kwa hilo. Basi niko sambamba na wewe, ataenda kwao kwa sababu mimi sina mali.
Sara, mimi ninagharamia kila kitu, mahali natoa ujauzito nagharamia. Kivipi ataenda kwao?
Sasa
Hakutoki mtu hapa.
dada, mimi sio kwamba nilikuwa mimi sio kwamba ndo lengo langu, ila cha zaidi nilichokuwa nikikiongea ni kwamba mahali ya kusema kwamba nitoe kwao na huyo Sara ndio ilikuwa kidogo ngumu, lakini kwa kuwa umejitolea wewe, basi dadangu mimi sina shida tena, si umeshajitolea basi hamna shida. Kama nivyo mwanangu, nahisi unasikia shangazi yako alivyoongea. Kwa hiyo
Hapana baba, mimi sikubaliani na hayo. Sara inatakiwa aende kwao tu.
Kaka, mtoto asikie ushauri wa mtu.
Mimi nishaamua Sara aende kwao, mimi sitaki.
Huyu kaka sio mtoto mwelewaji, na bora tuchangie tumshaurie huyo mtoto apashe kutulia na asikie jambo lenye watu wazima wanaloongea.
inatakiwa ukubaliane sasa, maana tayari shangazi yako kila kitu anataka kukimaliza yeye. Sasa wewe ni kutulia tu, shangazi yako anatoa mahari kila kitu, basi wewe relax.
Shangazi ndo kama na hivyo. Huyu mwanamke wewe umemng'ang'ania baki baki hapa. Mimi nashindwa kuelewa. Basi na mimi nimefika mwafaka na chukua maamuzi ya kusema kwamba hatoke humu ndani mwangu, uanze kulala naye humu mwako.
Atalala wapi?
Ndo utalala naye shangazi.
Atalala wapi? Ha? Na ni kwa nini? Tatizo gani? Mbona huyu mtu hausikii kung'ang'ania tu? Ha?
Yaani shangazi, mimi sioni kama kuna ubaya, ndio mimi nishakubali abaki, lakini sitaki nimuone mwangu naye ikitokea siku namleta humu ndani mwangu alale, shangazi utakuta ni maiti tu.
Kwa vipi? Kwa nini atalala wapi? Atalala wapi?
Wewe si ndo unamng'ang'ania?
Ha?
Wewe si ndo unamng'ang'ania?
Sawa, sawa, namng'ang'ania sawa, hakuna shida. Nitalala naye mimi. Nitalala naye.
Basi ulale naye, kwa maana mimi sijui shangazi amekulisha nini huyu mtu.
Nitalala naye mimi.
Sawa.
Haya. Karibu kaka.
Asante dada. Bali sasa kuna usalama lakini.
Nzuri. Kuna usalama?
Usalama kabisa, pana usalama na mimi naona kama sielewelewi hivi mapicha picha fulani. Usalama kabisa upo.
Tulikuwa na shauri yetu, tulikuwa naongea tu maneno yetu madogo tu na msengezana wangu, basi hakuwa hata tatizo.
Ya ushauri kwa hali dada. Lakini kabisa usalama upo.
Upo kabisa?
Sawa basi, kama usalama upo ni vizuri.
Aya, asante kaka.
Kwa hiyo dada, mjini hapo mambo yakoje zaidi maana da.
Mjini pazuri hivyo kaka. Mi nafanya biashara, wafanya vyako biashara vizuri, lakini kwa huku kwenu aka pamenishinda, unajua hivyo.
Sawa, kushindaje huku kwetu fresh?
Huku sitaweza.
Alafu wewe unaweza ukaniambia mjini kuna wale manyatusa wale, sisi tunawaita manyatusa wale. Utakuwa sijui umezubaa kama kaka msikiki wangu wako, unaweza kukuta mtu napolwa tu kighafla.
Humo hamna.
Mm?
Hamna hiyo hali ya hivyo.
Mm.
Kaka huku kwenu, kwetu mjini hakuna shida yoyote wala ujambazi.
Mm. Mm.
Hamna.
Ya dada, siku nitafika mjini. Sijui kidogo na mimi mambo anaweza kawa sawa, huenda kidogo.
Mashati shati kule hutarudi bo.
Eh? Kwa hiyo nitageuka kijana hivi nini? Eh?
Kaka wewe acha tu.
Sasa si ndo nitaoa tena
Si unakuja unachukua kiwifi huko.
wewe acha watapambana huyu Mturuki huyu.
Ndio watawezana huko.
Huyu aisee. Ah, huyu.
Huyo msengezana wangu shida hatari.
Yaani ndio maana nasema Waturuki hawa wa Kijeria hawa.
Hiyo hatari haya.
Unajua mwanaume ndio hivyo, mwanaume ni misimamo. Takiwa awe na misimamo ya misingi kabisa.
Mtu nampa ushauri asikii. Msengezana gani?
Ah, huyu. Kwa hiyo kama huyu anaenda mjini pale, watamalizana kabisa. Huyu simu tutajaa matatu.
Atafanya kazi na atanyoka kweli.
Itakuwa kama sijui yule mpiga muziki wa Marekani sijui wanamuita kama Lili nani.
Njoo atakuwa vizuri kabisa.
669.
Yaani ni hatari dada, ila hata mtafika tu pale mjini.
Njoo karibu kaka, basi ukifika mjini utaweza kurudi.
Yaani
Kaka.
Sirudi huko eh. Kwa hiyo mazingira kidogo nikienda kule sitatamani.
Nzuri sana.
Karibia kumeza.
Asante mama.
Useni. Useni. Useni.
Hii hali gani? Maana mimi sielewi. Mtu tumewekewa chakula hapa ghafla alafu yeye asimame aende alafu mke wake ndo ameweka chakula.
Kaka, ni mtoto mwenyewe hasikii wala haeleweki. Mtoto nishampa ushauri lakini hanisikii.
Sasa mimi nashangaa maana tayari wewe umeshajitolea kwa kila kitu. Umesema kwamba mahali unatoa. Ukweli na mimi nikakubali, nikalikubali, nikalisapoti. Sasa cha ajabu mimi nashangaa mpaka sasa hivi mapicha picha, kuna mapicha picha fulani hapa ambayo anapita hapa nyumbani. Mimi sijaelewa kabisa ni mpaka sasa hivi dada unaweza kaniambia hichi kitu maana mimi sijaelewa.
Kaka, hamna kitu. Ni mtoto tu mgararizi mwenyewe hasikii. Unasikia kakaangu? Hakuna jambo lolote.
Lakini hakuna jambo lolote.
Unasikia?
Kwa mfano mtu anakuambia usome nitagharamia, wewe unashindwa kusoma. Inawezekanaje? Lakini hii inaingia akilini lakini dadangu hii.
Ndio nilikuwa nataka tuchangie mawazo sisi wote wawili, tumweke chini mtoto apashe kusikia kaka yangu.
Ah, sawa dada, mimi sina shida. Mimi kwa haya yanayopitikana hapa kwa upande wangu mimi sina shida maana sijui nisemeje. Ndio hivyo basi.
Haya kaka, mimi nakwenda kwa
Ah, dada. Sawa, mimi ngoja kwanza nifinye unga maana sameondoka. Mtoto wa siku hizi. Mtoto wa siku hizi hawa ni hatari.
Sara. Sara.
Shangazi ule. Karibu. Alikuwa nimeshalala mle.
Uko sinzia mama. Nguo hizi hapa mama.
Nguo zangu hizi.
Nguo zako hizo.
Shangazi. Asante sana shangazi yangu, yaani wewe. Nashukuru kweli shangazi.
Sawa.
Mimi mwenyewe niona hivyo tu, wala asituke hata kustuka. Yaani shangazi yangu, Mungu tu mama. Mungu kabisa. Za asubuhi. Mume wangu, samahani kwanza. Sasa unaanza kuondoka. Ndani hatuna unga, hatuna mboga. Tuachie hela tu tuemee.
Mimi ni mume wako. We ni mke wangu. Mimi nimekuoa wewe. Unaniomba hela mamezi we kama nani? Kamuombe shangazi yako.
Mkubwa. Shangazi.
Mbona uko nafyagia?
Unajua hivi tena yupo mshinda shuleni hapa nimebaki mimi mwenyewe.
Sasa uko nafyagia na hii hali uko nayo hivi, eh?
Shangazi na wewe.
Acha nimalizie.
Ni hatari. Iwa. Nishachoka kweli.
Tumbo lishakuwa hivi uko nainama kufyagia. Leta kwanza begi.
Hapana shangazi, mimi siwezi.
Leta kwanza begi, begi, begi tu ili ndio nataka begi.
Hapana shangazi, mimi siwezi.
Turudie kwanza huku.
Nimechoka.
Turudie kwanza huku ndani huku.
Nimechoka shangazi, nimechoka.
Turudie kwanza ndani.
Haitawezekana tena shangazi, siwezi, tafadhali shangazi.
Leta kwanza huku, leta kwanza, leta kwanza.
Yaani kwa heshima yako shangazi.
Leta kwanza, achia kwanza, achia kwanza.
Mimi siwezi shangazi, kwa heshima yako mimi siwezi.
Sawa, achia kwanza, achia kwanza, turudie kwa ndani.
Haiwezekani kae tu hapa hivi.
Achia kwanza ndani.
Shangazi, usipende tena mambo tena ya kuforce tena timaji tena arudi tena juu, hapana.
Hebu kwanza mtu anasikilizaga kwanza.
Hayawezi rudi shangazi, ameshaanguka zamani.
Mtu kwanza anasikiaga kwanza mwanangu.
Mimi siwezi, mimi siwezi.
Acha kwanza hii begi, acha kwanza hii begi. Hii begi, acha kwanza begi.
Mimi siwezi kaa hapa, wewe utakuwa mume wangu shangazi.
Hebu kwanza mwanangu, mtu anasikia eh?
Mimi siwezi kuwa nalala na wewe kama vile eti wewe ndio mume wangu. Mume wangu analala kule, mimi nalala huku. Hiyo ni kawaida shangazi.
Acha kwanza, acha kwanza.
Mimi siwezi.
Achia kwanza mama.
Babangu mkwe mwenyewe ananichukia.
Achia kwanza begi.
Mume wangu juu aswa. Mimi sitaki kabisa.
Acha kwanza begi mama, acha kwanza begi. Acha kwanza hili begi kwanza niingize ndani kwanza.
Lakini shangazi, hapana. Siwezi kukaa hapa hivi na sioni mwelekeo wote ule. Yaani nipo tu. Sikuacha na wa kwetu hapana. Na wazazi wangu wananipenda, kila kitu napata. Sasa kwa nini niteseke teseke hapa? Siwezi shangazi.
Rudi kwanza huku, rudi kwanza huku mwanangu.
Yaani hapa, yaani nimeshakuwa shangazi, ujue tu ni hivyo tu.
Rudia kwanza mwanangu, rudi kwanza. Mtu anasikiaga. Eh?
Yaani shangazi ndo kama hivyo. Mimi sijapendelea tabia wewe unatoka hapa unaenda kule nje kwenda kutangaza sifa eti kuwa mimi na mke na huyo mke mimi simjui.
Hauna mke wewe? Kamleta nani?
So mke wangu mimi nishaka.
Ni dada yako.
Yaani shangazi, huyu mwanamke mimi nikimuonaga hapa kwenye,
Ni dada yako huyo, na ndio huyo huyo mke wako huyo huyo.
nisikilize, huyu mwanamke. Shangazi, mimi sijui kama huyu mwanamke amekuroga. Mimi nashindwa kuelewa mwanamke kakupa nini.
Hajanipa chochote.
Yaani mimi nikikaa hapa kwenye upango wetu, yaani nakuwa nashindwa kuelewa kichefuchefu si kichefuchefu, madonda kwenye moyo, sababu ya huyu mwanamke tu.
Sasa tenda kwenye moyo kichafuchafu, ndio huyo aliyemchukua.
Yaani unamng'ang'ania, unamng'ang'ania. Yaani huyu mwanamke mimi simtaki, nishasema simtaki.
Humtaki, njoo mke wako.
Najilaumu, najilaumu kwa nini nimejuana naye, najilaumu.
Umemletea nini? Si ndio alikuwa anamtaka? Sasa ulikuwa unasema sema njoo mke wangu huyo huyo. Haukuwa unasema, hatukuwa nakukataza. Ndio huyo huyo utakuwa naye.
Sasa hivi ni miezi, yaani si amekataa kutosha.
Hajaniroga chochote. Huyo ndio mke wako. Huyo huyo ndio ulimleta wa mimba, ndio mke wako.
Shangazi!
Sasa ulienda kumchukua. Ulijua kichefuchefu wewe? Tulikuwa nakueleza ukasema paka huyo mwanamke huyo mwanamke.
Shangazi!
Mimi najuta kwa nini nimejuana naye, najuta kwa nini nimejuana na mwanamke.
Leo anakuwa mbaya. Hujajuta bado.
Shangazi, yani nimejuta kwa sababu gani nimejuana na mwanamke?
Shangazi! Shangazi! Mama. Shangazi!
Nini? Nini tena?
Shangazi tumbo.
Jamani, nitafanya aje na hakuna hata baiskeli jamani?
Shangazi.
Nitafanya aje? Eh? Inuka.
Jambo gani linalopitikana? Kwa sababu mimi nimefika hapa nimekuta kelele, sijui kelele, sijui nini. Mlikuwa mnaongea nini na shangazi yako? Mpaka sasa sijakuelewa mwanangu.
Ni
Huseni!
Nini faster kule? Unasikia unavyoitwa? Nenda kwanza kule, nenda kwanza. Faster kule, nenda kwanza huko.
Naam.
Huseni! Huseni!
Niko hapa bana.
Njoo kwanza huku Baiskeli wewe, eh? Hii hali hauione jinsi ilivyo wewe.
Ah, baiskeli inatoka wapi sasa?
Taratibu.
Hapana shangazi, tuwai bana.
Wewe, hauone hii hali uko nayo wewe? Ha? Twende huko, acha kelele huko.
Mlisema ningoje mke wangu ajifungue ndo atarudi kwao, na kashajifungua. Sijui mna mpango gani kuhusiana na yeye kwenda kwao.
Wewe tulikueleza akishajifungua ataenda kwao?
Ndio.
Hapana mwanangu, subiria kwanza. Huyo mtoto kama wa kwanza sio wa kwako. Tusubiria ya pili atakuwa ni wa kwako. Tumlee kwanza yule mtoto.
Hapana shangazi, naongezea mwezi huu. Mwezi huu. Yule kama hajaenda kwao, mtaona nitakachokifanya.
Ibutu. Ibutu lungi. Kweli. Yaani mimi ndio baba mtoto. Malikazi wako mwenyewe kwa hapa, mimi ndio baba mtoto, mwanangu huyo hapa, mjukuu wangu huyo hapa. Yaani tena cha msingi kenye nashangaa mnaniweka nje. Mimi kama vile baba mtoto.
Alo kakia. Zarau.
Sikujua, sikufahamu kama ni nyie.
Iya.
Sikuwa najua kama nyie ndio baba yake mkwe ya msengezana wangu. Basi samani, tuingie ndani. Karibuni ndani.
Bora. Shuyamo. Tamuna kibwamo. Eh? Hii ni madesordre. Jua haiwezekani batu tunga tunafika mututie inje. Sawa, to wacha. Hii ni ile zarau tata.
Sio dharau, sio dharau.
Twamona. Ni zarau jua haiwezekani tufike tututie inje.
Mimi sikuwa nawafahamia kama ni ndiye ndio wageni wangu. Mnaelewa? Na ndio maana niliwakaribisha ndani. Mimi nilikuwa kama nchangazi mtu, nimekuja hapa nikaja kukaa, lakini kaka yangu hayupo, katoka kapata matatizo kaenda hospitalini.
Ngaze mutu. Hii ni mazarau mama. Hii ni ile zarau.
Yaani zareo.
Yeah.
Zareo. Yaani kama mimi nikae na wanangu hivi nje kwenye top. Yaani mimi tena si niweka nje.
Hapana.
Achana na ile mama, ni mazarau yenu.
Sio madharau, sio madharau.
Batu wakuye kule mukie mututie nje. Achana na ile yako.
Sikufahamu kama ni nyie ndio wazazi wake.
Au kufahamu namna gani? Bachi tata.
Nawaomba msamani, tuingieni ndani.
Batu wangali nafika. Eh? Mwatukaribisha sawa karibu. Lakini ya ajabu mwatu ansenge mdo wa dakika maumi manga masatu to eki anu bino ansenge.
Ndio.
Na mwashe kenye chabite ya kima ana hanu iya mamoni atotendela tolondo. Tibibyo.
Napenda kuulizia hivi. Yaani kakako iko wapi?
Kaka yangu hayupo
Kitu yenye iko ni hii mama. Tuitie banaume bakuye tuongena. Sasifi. Mwao tubi amboka na bechonge tusubi aholele nsenge. Ta uli shida. Tatwingela mwanu nyumba tushushikalila hanu ansenge. Bitu byote bisemewe hapa hapa.
Kwa hiyo ita banaume bacho totenda londo afere ya
Wanaume hawapo na kakaangu hayupo, kapata tatizo kidogo kenda hospitalini.
Eh?
Na mimi mwanamke njo nilibaki hapa. Unasikia? Mimi njo nimebaki hapa, mimi mwanamke kama shangazi mtu njo nimebaki hapa nyumbani. Sasa niliwaingiza ndani, sikujua kama nyinyi ni wageni wangu, nikawakaribishia ndani, mnakuja kunieleza nyinyi wazazi wake. Sasa nawakaribishia ndani, hamtaki.
Tatu uya nyumba.
Unasikia? Na kaka yangu hayupo.
Nishaikaa kwenye kiti tena na unisimamishe. Hamna.
Tabishi wezekane. Ya muwela muto kyanyi chihanu ili itube. Tali bukonda. Ha. Tali bukonda hanu tali.
Hamna.
Namo nyumba mwenu tatwingela. Kenye kiko hapa mutuitie banaume bakwiye tushite. Tamweta katubi ibitu yose msenge. O na nyonyi bamanye population simanye lushiba lumya na tushite ndalo.
Wanaume hawapo, nitaita wanaume wenyewe hawapo.
Presa.
Hakuna wanaume, nitaita nani? Na kakaangu hamjamkuta.
So nasikia sasa, si njo dharau hii.
Ndio mwanaume. Kakaangu kapata shida kenda hospitalini.
Mama.
Nishawaelezea mimi mwenyewe ni mgeni.
Ubi wacho tushikondane nobe.
Taratibu.
Muliba shibeni bado ni bawapi hapa?
Ongea sauti kidogo kidogo.
Nano ala bila beni hapana. Sabta tauli bya taratibu. Mama ile ni zarau yako.
Tulia kwanza chini mwanangu.
Abi hivyo tata ukubobete bumbafu ile. Hano ale bokonda bo mwana ale bokonda no bibi. Mama we.
Taratibu kwanza na shotani tena kidole wewe chizishi wewe mtu wa wapi?
Bope di.
Uncle.
Kwanza batu be fungo be anyobe mwana tulia, tulia. Hapani tena tulia. Yena bibi. Anu batu be amboka ya belunga batu bere ni balumia na taba ekeo to so tenda na be. Uno to tenda nake. Sara le uli chileke sana. Na silo solo chabe. Mie njo babake nasema we mama siki, we mama we. We mama. A mama, we mama we. We njo kunajitolea kuya kuongea maneno. We mama. Uli bali kukamba. Niko naona saba bali kukamba ukisema. Sasa nasema.
Ah, hapa ni shangazi.
Maanake hii inaonekana kama ni dharau.
Hatujamwazima sisi.
Hakuna dharau kwanza benu munai. Mko na nini?
Stango tulia,
Kwa taarifa yenu nasema hivi, mie njo baba yake wa mtoto. Nasema hivi, kwa taarifa yenu. Wewe ndio ukuye Abibo, ukuye waambie huyu kaka yako.
Sutulie.
Sawa? Mwambie hivi, baba yake ya Sara alifika hapa na alisema hivi. Mama unipate.
Tulia sasa, tulia sasa.
Adi baba ndeva na. Yeah, bwana.
Uncle, uncle.
Unifate?
Ati wapi unipokee sasa, sutulie.
Alisema hivi.
Uncle. Tulia basi taratibu.
Tatu muzine. Leo nitende di.
Hamna.
Ah.
Tulia sasa.
Nabi ni ushimulunda itubini ubungo bikubu. Na nilisema hivi. Mama unifate, njoo sauti yangu. Sawa? Unielewe, njoo sauti yangu. Shusha. Baba yake ya Sara alisema hivi. Ubuchanga ube mama. Anabeba mtoto yake. Tataka ba ene kwanza talata nyumba injanja hana. Besira seni mwana akonjwa. Akonjwa uli. Tamuhata na nyumba injanja taishwi. Nasema hivi. Ndoki.
Mlikuja kuomba mahali au mlijia madharau?
Matusi hayo sasa.
Tulikuya na matusi na kuomba mali.
Usiseme matusi.
Le ana na bibio papa tulia.
Uncle.
Wewe ufunge kinywa huko.
Mlifata matusi.
Vyote tulivifanya.
Chukueni mtoto wenu mwende naye.
Wewe kwa waza tutamwacha. Kwanza sibalisemaka hiyo mimba iko ya mtoto wenu.
Chukueni naye. Basi chukueni mtoto wenu mwende naye, mpeleke kwa yule baba yake.
Uchu mwana tale wenu. Obe. Tale amwa. Uchu mwana. Kwanza ni muyana wa ni mwana na mwana nake. Ndio kitu ya kwanza mjue. Niko napeleka mtoto yangu. Na mahali luchimika lili lenu.
Mimba sio ya kwetu, beba mtoto wako uende naye.
Ni haiko yenu. Nitaenda naye. Huko waza.
Nenda naye mliko.
No oya obe mama lo ala ni bweno.
Uncle.
We mama we. Luchika na musanjula na makofi
Ikaa chini, ikaa chini wewe.
Uncle.
Ope.
Niheshimu kwanza wewe mtoto wewe, wewe chizishi wewe.
Mwana kama no yeye tumwitite tubeni anu. Tusingisingoe. Nasema hivi. Mtoto hakuna vya taratibu baba.
Taratibu, ongea taratibu.
Tutulia bwana ili tubeni bongo kwa wachukua. Ala. Natenda binu. Ushiti byomona. Nile ule limwe takamse.
Uncle.
Inakuwa matusi.
Sikiliza sasa.
Sawa matusi ndio.
Tulia, tulia kwanza chini, tulia chini, tulia chini.
Sio. Fanya benye utaona.
Uncle.
Na ingi numo ite ile inu.
Tulia chini.
Nashika na mubabula hata makofi tabia so ni bila nsola a.
Basi chukueni mtoto wenu mwende naye.
Ini ni bila nsola a.
Chukueni mtoto wenu mwende naye.
Tumuya na ako mwanza nushika.
Yani ndio dharau.
Mahali yenyewe naona mkuja kuomba mahali mlijia matusi. Chukueni mwende naye.
Mama lolo mama kwa sema matusi.
Hii ni dharau.
Nanu shika na nai. Muko na nini?
Acha dharau basi baba.
Nini? Acha fefe bopi ngobe ani.
Nyinyi ndio mnadharau.
Muko na nini? Nini? Mucho tobe ansenge kisha mutoto aba achana, ba muto aba achana tote ndena bo bechu.
Lakini uncle. Uncle.
Eh?
Uncle.
Mwaza bachuto osaba achana bitena neno.
Tulia kwa tulia sasa.
Uncle.
Achana na ile di.
Uncle.
Sasa nasema hivi. Mtoto tuko nenda na kwanza hii mimba na wenu mwana abi ngura tili yake. Mwicho cho nsawa.
Sawa, hakuna shida, bebeni mtoto wenu mwende naye.
Tumuya nake.
Chukueni mumfuate, mumwende naye. Sara,
Sara, chao nuno. Sara luli, mbuchile. Leni mbuchimo.
Alafu anadharau hawa.
Sara. Ubo fungo be anyo bana fefe na tokonjo. Laana, kyanyi. Ibyo luma. Sara. Ube Sara. Uchu iwa kemwana uchawe. Ubu indu chumwa.
Ndo mtoto wetu
Kamati ule mtoto pale.
wape mtoto, wape mtoto na mkambebe mtoto.
We acha mtoto di, ni wenu. Zile Sara.
Akifunga mizigo unaambia ukontrol kila kitu, zile nguo niliyogharamia zote utoe,
ataacha.
Ii munamienda beni belu bo niyo milembe.
apeleke kwa baba.
Aendi nazo
We tulie, tulie.
Mwana wana chona mienda.
zitabaki hapa.
Kama chike yake, nike yake, nike yake, nike yake.
Tulie, kaa chini, kaa chini.
Nalo nkole
Alikuja na manguo,
Alikuja na nguo hizi, nguo mbili
bino.
hakuja na nguo,
tu.
Achule na mienda.
hakuja na nguo.
Alikuja na nguo mbili, zingine zote zitabaki hapa hapa.
Ngombili lola honu na utu wa wota a osolola. Huli hobu. Sha no mulocha. Lunu suku. Benidi eno akiri anu bino, hanu bino, hale bokonda anu ha anu bino hakonjon. Ba ene kwa tamweta ti nyumba injanjanwe. Muna munipa nui muchinga.
Zarau hizo.
Muna shumie o. Ala. Muna kana please.
Twende.
We tulie.
Bana aza mwana, munaanza.
We sasa tulie.
Shumie o. Ala. Tuli apara shida tuli atu eke bino. Chizarau na no mwana o be mwana tushikonjwe la ana kyanyi. Direct. Allah. Umwetete lini milomo umwetete lini kweli utukino ubo una uloba ise sasa na biwa ni mwana sara o bibi
We tulia kwa chini mwanangu wewe.
no utamuna bi utamuna bibi iba toto mwana tutende na botolondo ono mwana
So tulie chini, acha hasira.
sikana mupapula makofi ano achu na shakoshi ile uyu kusuita na bobo serenge chibushi sawa ilolo no mwana wa macha mweteni ataunguza na uchu watauso wasa ni yake bobo uma o aubi tamumu tamulete
Ataunguza. Ni yake. Anajua gharama yeye. Nyo.
We tulie,
usitundu shele tu hutu
Wewe ni mbona ongea
tulie.
anseng undu shele tu anseng
sana wewe? Mbona ongea sana wewe?
toshikonjwe ni mubula bibi mangu tali nisekiwa sa chondu shile mwana bi
Shangazi.
ya mwakole manga undu shile mwana Sara pe mwana nkongo
Njoo uchukue mtoto.
ya mwana nkongo di indilano mushiri nsara babu bala loli obi mama ule menjo obi mama o tebino waza kano cha o tola wono tola ino wembe ino
Shangazi. Shangazi.
Yenda amenunua na tena yaunguze.
Wifi.
fyoto amenunua na uchike mienda omona babu bala
Kwani wanadharau hivi? Babako anadharau. Yaani shangazi unguza.
Wifi.
Babako ana mdomo. Sasa anadharau.
ngobe anyo
Acha mambo yako wifi.
Zimeshaungua sasa.
Shangazi.
Unguza shangazi.
Hizi nguo zinaowaka hapa ni za kwako hizi.
Lakini shangazi.
Hizi nguo hizi ni gharama yangu niliyofanya, na zote ninaunguza.
mafu
Kamateni mtoto wenu nende naye.
mafu ende mwana ende mwana ende mwana boserenge chibwa mwana ende mwana
Lakini shangazi.
Nenda peleka mtoto kwa baba yake.
ende mwana ende we tu ununa uruba mtu
Twende.
Tumeunguza, nendeni huko.
tuye tu
Ah, nendeni huko. Na kitenge amebeba.
funga kinywa funga be anywa
Nenda ukaseme shangazi,
Twende,
muchike mienda yose
nenda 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 nenda
twende, twende, twende.
munachike mienda yose seka
nenda nenda.
Acha kelele.
ufunga be anywa ube u
Muone.
Twende.
tu tu kokota yo be achu ube teta pita pita
Tembea huku.
Wifi.
pita no tu bala be tatwa ya ti o inda inda ne wembe yobi yucho wa ina unana otolela yo mienda yose shi uchiki wale ngini mazarau obe mwenda ucho na wala ke e na uchula na wembe emuchinge tu bilile kikwembe moya basi analo itabili mienda yose shi yachikiwa na ula mama apa anamtema yosi chose ya mienda yose yachikiwa ala bila tu na otolele wembe imuchinge mwana so chonle mi
Nendeni huko.
Anko.
Sikiliza nikwambie. Yaani wewe kwenda kutoa mjukuu wangu kwenye ujumba wake. Haja ikaekae hapa tu anakuangalia angalia.
Tata tabole bo nyumba bo yo bongo wamona yale bile wamona chizarau chi
Yaani ungemwacha vile vile alivyo.
haiko bunyumba pale
Utakuwa unamnunulia nguo.
ile ni zarau ya
Nguo zote waliunguza, wakamnyang'anya nguo, alikuja na kitenge hicho kimoja.
eh bwana, ile ni zarau we bwana eh.
Dharau gani? Si ungemwachia huko huko.
Ilikuwaje kwanza?
Yaani kama unanichanganya tu hapa.
Ni mazarau yabo. Zarau ya kule tabia olola bino chi zarau tata bongo wa monene na hali ya tunebo ba achana totende na bwalondo. Nianze.
Sikiliza nikwambie mjukuu wangu. Yaani unaona madharau? Eh?
Masarau.
Si unaona madharau nakwambia?
Sasa kulitokea nini?
Tulia, tulia. Oh.
Zile ni dharau.
Tulia.
Nguo zote walikunguzia.
Je, mbele ya metu mesu.
Tena wakuleta kama vile mbwa tu. Kama hauna baba, kama hauna mama.
Kabisa.
Yaani kwa sasa hivi mimi nakwazika sana.
Kabisa. Hele susie ulumanga sana. Nabiwezekani. Mazarau. Ubungi vitu amona zarau ya eti robe chui na bachi.
Nimeona anko, nimeona.
Sasa babu,
Naam.
mimi nimechoka.
Unachoka na nini? Haiko bunyumba lazima uchoke mama.
Nini tena?
Sijasemea hivyo mjomba.
Ni mazarau otendai.
Eh? Mama ongea mama.
Ya ongea sikiliki, lakini maswala kurudi kwako ndo usahau.
Asabwe.
Eh?
Babu, mimi nimepitia mengi sana.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna sikia. Tena bushibe. Shata wasibuli uluke. Wewe njamba nikasikia sasa ube. Bushibe hapani tena ule mtu.
Na inaonekana ulikuwa nakutesa sana.
Niambie mjukuu wangu.
Ujauzito ni wa nani? Ujauzito.
Babi mo otesa jabu.
Ndio maana mpaka ulikuwa uongei pale. Unaitwa tu.
Mumsubirie kwanza ongee. Tuikae kimya aongee.
Ujauzito sio wa kwako.
What?
Ongea, ongea mjukuu wangu. Una neno?
Unasema nini?
Msikilize kwanza ongee.
Hapana, atasema nini mbanaume atasema?
Sikilize
Sasa wewe unaposema umechoka, umechoka nini?
Ongea, ongea, ongea. Acha ongee.
Tusikilize.
Mama ongea mama.
Atasema nini? Hata
Tu. Shona mdomo wako. Unaweza kupandisha hasira sasa hivi. Ongea mama.
Hapa palikuwepo siri ambayo ilikuwa imejificha kwenye maisha yangu.
siri gani?
Nimepitia story ndefu sana, hususan kuhusu mtoto huyu.
Ndiyo.
Balikuwa banjilunyaka bibi. Baloki bali.
We tulia.
Huyu mtoto huyu ni mtoto wa mjomba.
Eh?
Ni kweli.
Nyumba yako nani?
Mjomba vipi?
Unasema nini?
Hapa nyuma mjomba aliniwekaga sana, yani alinipandishaga sana mjomba, akawa ananisingizia mambo mengi, ataninunulia hiki, atafanya hivi, lakini ikafikia hatua akanipatia ujauzito wa mtoto.
Mjomba wako mwanangu.
Anko.
Mwanangu.
Ube ili. Levi. Bobo serenge chuki bana bo babu.
Nilijaribu kukataa, lakini aliendelea
Iko adanganya basi ni kweli ile.
Hamna, aisha kuwa mtu mzima.
Anko, subiri kwa, yaani kinachozungumzika ni cha kweli au? Anko, ili linaloongeleka na sister ni kweli au mbona anko uongei?
Yo, chawe mwisho ni kuita. Namuchimba. Ni bongo la
Au lakini mume wangu, mimi sitaki niendelee kukuumiza katika moyo wako mume wangu.
mimi niumie na nini madame? Yunjaka.
Najua hivi ni zaidi ya miaka 30 sikupatie mtoto mume wangu.
Sasa shida ni di mimi nishasema hapana, achana na hivyo vitu.
Na wewe ni mwanadamu.
Nilinobe mia. Sasa shida ili tu. Eh?
Sasa mimi nina maana gani ya kuishi hapa lakini?
Huko na maana ya kabambi kweli bibi yangu.
Anko, ukiongea sana anamaanisha au
Au mnanichezea tu mchezo?
Samehe mjomba.
Ni kweli.
anko, mbona kimya anko? Ongea, wasizungumza kitu.
Ni kweli, ona hata mtoto anamfanana, ni kweli. Usinogune gune.
Hivi mume wangu, huu ni ukweli au ni uongo?
Sasa anko, unapoguna unakuwa unamaanisha nini? Tuambie nini? Anko, mbona anko unajidharaulisha anko wangu?
Hadi akaamua kunidorosha usiku eti niende kwangu nimsingizie mwanaume mwingine.
Ile mazungumzo yako.
Kumbe unaweza kufanya kelele kule, yaani siri yote ya ujauzito wa mtoto unaufahamu.
Sara,
Anko, unajua siamini anko ulichokifanya kweli. Mbona anko ufanani kufanya ujinga kama huu?
Obufungo be anyo a oma apika mali no betu abe indalala le ebi benu banu. Ili mushike.
Na ndio maana ulipatia nyumba ye mwenyewe huwa anajinjoi.
Shida ni moya baba yangu. Ni kama we jaribu yenye iko njo hii. Shetani yenye iko ni moya. Sisi ile yenyewe wewe uko unaona shetani ni bibi yangu mwenyewe.
Mimi ndo shetani sasa eh?
Depuis nilimuoa. Haya totokolaka hata mtoto. Bibi yangu depuis unajua mwepe. Miaka hivi tunataeneza miaka 30. Kale mtoto kola. Na simuna mwana wa machala ambuka shina na opya opya omweni pime kweke mwana wa muna.
Anko hata licha hivyo anko, ndoka pima na mtoto wa dada yako kweli anko, mtoto wa dada yako kabisa huyu.
Yaani ndio najaribia.
Sio kwa mwipo anko, mtoto wa dada yako anko hapa.
Si niliona nisiende mbali no yo ya bulibili ina ni TMC ambuka. Omweni shirahisishe nipime nilole bebene iniole shida ama shida ale macha kinachogundua ale yuyo ya na yo yabu ule ya.
Yaani kuja majaribio kwenye mwipwa.
Ubutulete wahe mi na konda bin. Ilumba kalwa amu ulinose tuhula nyambuto atai mujini.
Ndio kauka majaribio.
Nasipima uli mwana yonga shilocha ile mwana nake.
Anko. Anko, kwa hii hali ambayo umeonyesha anko, hivi ni vitu vya aibu anko wangu. Ndio maana ulikuwa unamlazimisha afanye vitu vya kijinga, afanye vitu vya kipumbavu kwa sababu
Sio aibu. Le abi ala aibu. Oma apika male nobe to ebe indalala ta.
anko sio kabisa yani.
Sikiliza nikwambie. Yaani umenichukiza, kunichukiza, kunichukiza. Yaani hata kujinyonga, naweza kujinyonga sababu yako wewe. Mwipo wako uzae naye mwanangu. Sikiliza nikwambie, yaani wewe, yaani unanisumbua akili zangu.
Baba tuto tu yana asitutende. Ni vitu vya kuongea baba yangu. Tuzungumuzie biishe, haina shida. Na muni neni etebi ana bilobu nalu itabili. Nina opya opya nibunje na bana babene. Oh. Nini nawa nemsi alambuka. Umwitu vitulili unu unu bino mulimu unda tutende msenge batu bamanye. Hili bya bechu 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 anu tutule. Ama ata. Ibibyo tata. A ibubo shio itabili. Tukale chini tubiongele kama familia yetu. Tubimalize familia kama familia.
Sikiliza, yaani mimi na familia na nini, mimi sitaki, ushanichanganya akili zangu kwa sasa hivi haziko hapa, ziko Kongo.
Eh?
Aiza bali nijitundike, nijue. Yaani ndio uliona tu viwe hivyo.
Mai kisha mwangika izoleke okochamo.
Amna.
Hivi ni mabu
Yaani unanichukiza mpaka kiasi.
Baba tutabadi tutumalize tu si vitu vya familia.
Amna ya kumaliza, amna, amna, amna. Unanichanganya mwanangu. Yaani mpaka nasikia hasira.
Ata.
Nasikia hasira.
Le obibyo, le ungwa sira abibyo.
Haviwezekani, nipishe, haviwezekani.
Hai.
Kosa nini lakini mimi?
Shida ni kuto kuzala, njo shida. Ini so itabila wane machi.
Mimi nikwambia toka zamani niondoke kwetu mimi.
Bo. Kwenda iko solution ni we uikale uleye mtoto. Wolele we mangomosi noswakilwe na kini mu uwi. Kombe ela ya chongo cho mwana. Wana pemi be ayachonga achi obe. Ku ite ite midwe u lela wete byole chile ngobe mwiwa. Hii ni mipango ya Mungu na Mungu okwebwa byose nusu. Ngeke uyi uli Mungu. Mungu njo alipenda vile. Sasa hivi. Yabo tokea. Nishi nibambia maji ya nyina mwangika aizolake. Shiko chema. Kochi, maji masuko akochi. Hotolule mwana wa. Hotoleo. Owesha.
Kwa nini kuniambia mapema?
Kwambi mapema. Mapema uchu tuvandanya. Uchu undu uchu tusanganya. Acha ile bibi yangu, acha ile.
Kwa hiyo ndo kama hivyo baba, hayo ndo niliyoyasikia kwa masikio yangu kabisa. Nashindwa kuelewa shangazi alikuwa anafikiria nini kuhusu mimi.
Sasa dada, inawezekanaje kabisa kwa hili ulilofanya ukawa upande wa Sara, mwenyewe unajua kwamba Sara kiukweli alikuwa hana ujauzito wa mwanangu. Sasa inawezekanaje ukawa upande wa yule mwanamke ukang'ang'ania tu dada? Unaona uling'ang'ania sana, ulikuja kimapepe ukang'ang'ana ng'ang'ana kuwa upande wa Sara. Yaani mpaka sasa hivi dada nashindwa kukuelewa. Yaani mimi sielewi chochote hapa. Sijui unaweza ukaniambia nini dadangu.
Kaka, naomba mnisamee. Yote nilikuwa nayofanya yote ni kwa ajili ya mama yao. Ile yote hela nilikuwa nawatumia, manguo nilikuwa nawatumia yote ni kwa ajili ya mama yake.
Ha?
Ha. Na hiyo nawaomba sana samahani kwa ajili ya kuweka kuwa siri yangu.
Action. Cut, rudi kidogo.
Chikauli ye ubwe machana mongo. La zola uya wenu wa. Tumo itata ile ale Ikubale ale.
Ndio mongea. Ndi na otenja.
Tata bona
Tata ine. Tata lunga su yana molo amu apiye betize.
Okay, ndio hivyo ndio vitakavyocheza hivyo. Unajua wewe ndio mzazi. Yeah.
Ongea mama.
Hapa palikuwepo siri ambayo ilikuwa imejificha.
Siri gani? Ya ile kubunyumba yako. Ubusongo.
Action.
Sadiki.
Subiri. Go. Wewe nani mbisho kuelewa?
Mume apite huku, mke apite huku. Tutashinda leo na wame na wake.
Ingia sasa huko hadi mwisho. Ingia huko nyuma huko. Ingia kabisa. Action.
Sadiki.
Naam.
Sikuzani kama unaweza ukadanganyika.
Sasa ukuzani ameshaoa. Kuna vitu vingine kila mtu anatakiwa kufanya. Ukisema sikuzani kwa Kiswahili hapo inamaanisha ameshadanganyika. Ameshadanganyika. Unamsifu. Haudhani kama anaweza danganyika na muonekano wa mwanamke. Unaona? Yeye naye anajisifu, yani unasifu hapo tabia ya mwanamke ambaye anatakiwa au ndo madeni kuwa hapo. Okay?
Sadiki, ukiwa mwanamke mwenye aiba njema utadumu naye, lakini ukiwa mwanamke
Aisha niambie neno karibia mara mbili.
Hapana.
Nikiwa mwanamke Mwanamke
si ndio mwisho. Hapo hivyo.
Okay, action.
Ukiwa mwanamke ambaye ana aiba njema.
Mwambie
Ejo ale rasio na lushelwa ile jamaa sasa ifasi mulege mumo kwa tunya tunya kidogo tu.
Okay, kidogo. Nini? Naomba action yako kidogo maneno.
Mapito. Eh?
Ni kama vile yani anaongea kama mtu anaongea kwa
njia ilo kidogo.
Action.
Wateba
Ndio vyote hivyo.
Sasa ndio vyote unamba nikulia na unu. Eh? Uchumbi ila sani mtu na uchumbi nikulia na ha ebi ngene ni Mungu.
Cut.
Ni shangazi unguza.
Wifi.
Babako ana mdomo. Sasa anadharau.
Acha mambo yako wifi. Shangazi.
Unguza shangazi.
Acha tu. Iacha tu.
Mwananga kepende. Labda tabu bange munkulilonge mwenda uchula chika. Bana bose.
Mimi kwambia hizo ngozi tu hapo. Hizo ngozi na
Chikecha mama abenya kemienda munkulila u.
Nani kwa mafuta?
Inongisina wacho watela kabala mboyo olondelonge mwenda wachi.
Mwenda wa beti.
Uchoka wate mwenda wila kalumba kalwa.
Yaani uchome afu ushikishike majani kwanza.
Mwana achike nge yosi yose yose. Oh, enyo akili enyo.
Camera on, camera on. Tuyu tumsaidie mama kuunguza.
Yeye ashike mwenyewe sasa.
Mapito weka pale mama.
Hii prof itaungua moto itawaka.
Leo jite.
Ma prof, washa sasa kamera.
Bo pebi vile manga.